Uislamu umetuhimiza sana suala la Muislamu kula kilichokuwa halali na kutahadharisha sana kutokamana na kula kilichokuwa haramu, bimaana iwe ni haramu biainihi, kama kwa mfano nguruwe na damu, mfu, au iwe ni haramu kwa njia ya iktisabu, kwa chumo la haramu. Aweza kuwa amenunua nyama ya mbuzi, lakini njia aliyopata mali yake ni haramu, ile kwake yeye kula ni haram, si kwa sababu ile nyama ni haramu, ile nyama ni ya mnyama ambaye ni halali, lakini njia ambayo ameifuata katika kupata kile alichokipata ili ale ni njia ya haramu. Kwa yote haya yametahadharishwa katika Uislamu. Ya ikhwani, al-ibra bil baraka, ibra iko katika baraka unaoipata katika chumo lako, lal kathra, si wingi wa mali. Lisiwaghurini nyinyi, hasa tulab alilm. Usione mtu amefunguliwa katika dunia ukaona kile ambacho Allah amekupa katika Qur'an na Sunna, pengine wewe ni hafidhul Qur'an na wasoma sunna ya Mtume sallam, ukajiona wewe kama umenyimwa. La wallah, kile ulichonacho ni khairi kubwa sana, ni khairi kubwa sana. Na upande wa dunia, al-ibratu bil baraka, ibra ni kwa baraka unaoipata katika chumo lako. Ikiwa ni halali, chaweza kuwa ni kidogo cha halali kikakutosha, na chaweza kuwa kingi cha haramu kisimtoshe mtu. Bali wako ambao mali zao na watoto wao ni adhabu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allah liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Kuna watu Allah ataka kuadhibu na mali, akawafungulia katika dunia ikawa ni sababu ya kuadhibu. Kama vile kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewabariki kwa mali. Si kila yule aliyepewa mali ni muovu, la. Kuna watu Allah amewapa mali nyingi na akajalia baraka ndani yake. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu ardah, daa lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil baraka fi malihi. Mtume sallam alimwombea baraka katika mali yake, akawa apata faida katika biashara yake, na kila biashara anayoifanya afaulu ndani yake, mpaka mwisho waogopa, asema naogopa nikiinua jiwe nitapata dhahabu chini yake, nikitembea njiani naogopa nikiinua jiwe nitapata dhahabu chini yake. Namna mali yake ilivyokuwa ikibariki. Abdurrahman bin Auf alifariki, mirathi yake kigawanywa. Kusoma katika tarjama Abdurrahman bin Auf, kulikuwa na dhahabu ambayo yakatwa kwa shoka ili wagawanyie watoto wake. Namna alivyokuwa na mali nyingi, na ukiangalia namna gani alivyokuwa akitoa katika njia za kheri tastaghrib. Bali alikuwa akiwasimamia wakeze Mtume baada ya kufa kwa Mtume sallam kwa nafaka yake, kila wanachokihitajia awasimamia wakeze Mtume sallam. Na mangapi katika mambo ya kheri aliyofanya kwa wako ambao Allah amewafungulia katika dunia ikawa ni khairi na baraka kwao. Ibra ni baraka, kiwe ni kingi kiwe ni kichache, si kufuata katika njia ya haramu. Njia ya haramu achana nayo, na hili utaliona katika maisha yako. Ukiwa chumo lako ni la halali, hata kikiwa ni kichache kiasi gani, Allah yubarik lak fihi. Na ikiwa chumo lako ni la haramu, hata kikiwa kingi kiasi gani, wewe hutatosheka. Allah ataweka faqr baina ainaik, ule ufakiri utakuwa uona uko hapa mbele ya macho yako, hata ukapewa kiasi gani. Na ndio watu wengine huja wakashangaa, mtu aweza kuwa amefunguliwa katika dunia ajabu, akimwona mtu ana kioski tu, nani ule, nani amwambia afungue pale, mara ashamletea hivi, ashamletea hivi, ashamfanyia fitna, ashamfanyia hivi, nini amfungua kijibanda tu mtu. Ile hasad anayokuwa nayo, kwa nini aona?